Kucheza huu mchezo. Kwa hiyo tupo katika harakati za kuupambania na ni mchezo ambao unakusanya kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo ni kuiomba tu na waomba na tunajaribu kufanya mawasiliano na viongozi wetu, wizara na wadau na wasimamizi wa mchezo, wanaonyesha ushirikiano mkubwa sana. Tunaendelea kuwashukuru. Tunataka waufuatilie, wauangalie, waone kama kuna sehemu za kuboresha tuweze kuboresha, upewe heshima yake kama mchezo mkubwa, kwa sababu viongozi wengi wanacheza huu mchezo lakini hawataki kuusemea. Wasanii wengi wote, stars wote wanacheza huu mchezo lakini hawataki kuusemea. Kwa hiyo nimegundua kwamba watu wanaupenda kwa sababu ya passion tu, lakini hawataki kuambia watu kwamba huu ni mchezo wa kistaarabu. Lakini natumia nafasi hii leo, nimepata nafasi kwenye TV kubwa ya heshima, channel muhimu. Nataka niwaambie wazazi na walezi, tafadhali sana, tunaomba mwaruhusu watoto wenu, vijana wenu wacheze huu mchezo, kwa sababu huu mchezo ni mkubwa na mchezo unakwenda mpaka katika level ya kitaifa na kimataifa. Mwaka jana tu, mwanzoni mwaka huu tu tumeweza kupeleka vijana wetu wa Kitanzania, ameweza kushiriki kwenye mashindano ya dunia na ameingia kwenye zile 63 bora, mchezo ambao watu wamechukua billions of money. Kwa hiyo tunasema tukiupa nguvu, tukaupa heshima na tukawekeza na tukauingiza hata katika mifumo yetu ya kitaaluma, katika UMISETA, UMISHUMTA, itaweza kusaidia kuandaa vijana wadogo wadogo ili waje kuwa professional players wa hii pool table. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba mimi kama mdau, mimi kama Mrisho Mpoto, mimi kama mjomba, kama balozi wa nchi ambaye nimeaminiwa na taifa katika kusema masuala mbalimbali, nimesimama hapa kusema kwamba mchezo wa pool table sio mchezo wa uni, ni mchezo wa kistaarabu, ni mchezo wenye heshima, mchezo ambao unatakiwa kupewa hadhi yake kuanzia hivi sasa. Asanteni sana.
Asante mjomba.
Nina maneno ya kusema. Kufungua kamera.